Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuna mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa fursa hii, na sasa tunachukua somo letu jengine juu ya manasik za ibada ya hija na umra. Tumeshahirimia na tayari tunaelekea sasa kwenda kutekeleza ibada ya umra. Nguzo yetu ya pili baada ya kuhirimia itakuwa ni kufanya tawaf. Katika wasaa huu insha Allah tutazungumzia namna ya kuitekeleza ibada ya tawaf. Tawaf inafanywa katika msikiti wa Makka, Masjid al-Haram. Kwa hiyo hakuna namna ya kufanya tawafu isipokuwa mwenye kutaka kuitekeleza tawafu kwanza aingie katika msikiti, kati ya mmoja ya milango ambayo itakuwa wepesi kwake yeye kuingia msikitini. Ataelekea moja kwa moja katika ile sinia ambayo katikati yake kuna Al-Kaaba, na hiyo itakupitisha kutoka katika mlango wote utakaoingia katika Masjid al-Haram, itakuelekeza huko, kwa sababu iko sehemu ya katikati ya msikiti. Na insha Allah si mahala pa kutisha. Tunaomba mahujaji watakapokuwa wanaelekea katika kutekeleza ibada hii wasiwe na hofu, waingie kwa utaratibu mzuri, waingie kwa mutahamisina kwa ajili ya hiyo ibada yenyewe, wasiwe na hofu wala wasiwe na pupa kubwa ya kusukuma sukuma watu, na waingie kwa utaratibu bihuduin mpaka watafika katika uwanja wenye Al-Kaaba. Watakapoiona Al-Kaaba basi wataanza kwa kuiombea, kwa kuomba dua, Allahumma zid hadha albayt tashrifan wa ta'dhiman wa birran wa mahabatan, kama ilivyo katika nyaraka ambazo mahujaji wengi wamepewa. Dua hizo zimo, na unaweza na kitabu chako ukatembea nacho, ukifika mahala hapo ukaisoma hiyo. Na mara nyingi huwa hairuhusiwi katika mazingira ya Al-Kaaba watu kusimama wakapata wasaa wa kuisoma wakiwa wamesimama vikundi vikundi. Pale ni sehemu ambayo tahadhari inachukuliwa kwamba mkiingia muwe mnatembea, msisimame mkaja mkazuia na wengine wakasimama. Tunaelekea sasa katika Al-Kaaba, tutaomba dua hiyo tutakapoiona Al-Kaaba kwa mara ya kwanza, na hapo tutakuwa tunakatisha sasa talbia. Sasa tunaelekea katika kuanza ibada yetu ya tawaf. Tawaf inaanza katika Hajari al-Aswad. Kwa hiyo kama mlango ulioingilia hautakuelekeza moja kwa moja, hutafikia hapo moja kwa moja, basi utatembea mpaka ufike mahala ambapo Hajari al-Aswad, lile jiwe jeusi ambalo watu kwa kawaida wanakusanyana hapo kutaka kulibusu na kuligusa, wanakuwa wengi na ni maalumu, linaonekana, hilo liwe sawa sawa na mkono wako wa kushoto. Na siku hizi kunawekwa alama nyingine usawa wake kwa mkono wa kulia, utaona kuna mataa zinazowaka za rangi ya kijani. Vitu viwili hivi ukikabiliana navyo, kwamba Hajari al-Aswad ipo katika mkono wako wa kushoto na umeshapita ile ruknul yamani, sasa hivi utaweza kuanza kufanya ibada ya tawafu. Tawafu ni ibada na inahitaji nia, na nia yako bila shaka inatosha kwamba wewe umekwenda pale na makusudio yako ni kufanya ibada ya umra. Kwa hiyo tawafu yako itakuwa ni sehemu ya nia yako, na si lazima nia kutamkwa kwamba nawaitu tawafu lilumra, lakini madhali umekwenda pale kwa ajili ya kufanya tawafu kwa ibada yako ya umra, tayari nia yako iko hivyo. Maana wewe hukuingia pale kama kutafuta kitu kimekupotea, hukuingia pale pengine kama wanaingia kwa usafi, hukuingia pale kama wanaingia kwa ulinzi. Wewe umeingia kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya tawafu. Kwa hiyo nia yako tayari iko katika nafsi yako, katika moyo wako. Lakini wanaopendekeza kutamka hilo katika matamshi, basi ni kauli za wanazuoni hizo zipo pia. Na nia yako utakapoitia, maana yake itakuwa ni Kuifanya tawafu katika shauti zote saba. Nafanya tawafu lillahi kwamba nazunguka Alkaaba mara saba. Ni vizuri, sunna kwa yule ambaye itakuwa wasaa kwake kusogea katika Hajari al-Aswad akalibusu kama hali taruhusu kulibusu, au ataligusa kwa mkono kama hali taruhusu kuligusa kwa mkono. Lakini isipowezekana hayo mawili, ataliashiria kwa mkono wake wa kulia na kusema bismillahi Allahu akbar. Na tunapendelea mahujaji wasisukumane, wasiingie katika zahma kubwa ya kusukumana na watu katika kulazimisha kulibusu Hajari al-Aswad au kuligusa, hasa hasa katika ziara yetu ya mwanzo ambayo sisi ndio tunaanza sasa kuitekeleza ibada ya Umra. Na inasuniwa tutakapoingia katika kuanza ibada yetu ya tawafu, bega la mkono wa kulia liwe wazi. Kwa hiyo tukifika hapo, mahujaji wanatakiwa wateremshe ihramu yao kwa bega la kulia, waipitishe chini ya bega lao ili sehemu ya bega iwe iko wazi inaonekana. Na toka walikohirimia huko nyuma ilikuwa wamefunika mabega yao yote mawili, ni vizuri kwa sababu wanafanya sitra kamil ya mwili wao. Lakini akifika pale ataweka bega la mkono wa kulia kwa kuipitisha ihramu chini ya kwapa yake. Na inapendezeshwa, ni sunna vile vile kwa mwenye kutekeleza tawafu katika mizunguko ya mitatu ya mwanzo, basi kuenda mwendo wa matiti idha tayassara dhalika, ikiwa hali itaruhusu. Lakini tunasisitiza kwamba wakati mwingine mahala hapa panakuwa na watu wengi, basi mtu asijilazimishe kufanya jambo ambalo mbele yake litapelekea madhara kwa wengine. Tunaona kuna watu vijana wanalazimisha kwamba lazima akimbie mbio, na katika kukimbia kwake mbio anasukuma watu. Lakini unaweza kufanya timthali ya hiyo, mfano wa hiyo kukimbia katika mwendo wako tu, ukawa unafanya kama unatembea kwa matiti matiti katika mizunguko ya mwanzo ya tawafu. Baada ya kuanza kuitekeleza ibada ya tawafu, nguzo nyingine ni kuizunguka Alkaaba. Pamoja na nia, jambo la lazima ni kuizunguka Alkaaba. Hakuna tawafu bila kuzunguka. Kwa hiyo hutakiwi kusimama hapo hapo, unatakiwa uendelee sasa baada ya kupita Hajari al-Aswad ukasema bismillahi Allahu akbar ala niyati tawaf. Sasa utaendelea na mizunguko yako bila ya kusimama, kama hakuna dharura itakayokufanya usimame kidogo. Endelea na mzunguko wako, na wakati unazunguka mzunguko wa mwanzo utakithirisha kuleta dhikrillahi subhanahu wa ta'ala za namna tofauti tofauti, zote zinasihi. Hakuna maneno maalumu ambayo yamewekwa kwamba ndiyo haya tu mwenye kutufu lazima ayaseme, kwamba aseme labda subhanallah, aseme la ilaha illa Allah, aseme Allahumma salli ala Muhammad. Wengine wanasoma Qur'ani, kila kitu kaachiwa mwenyewe mwenye kufanya tawafu katika adhkari llahi subhanahu wa ta'ala, na anafanya hayo kwa khudu'in na khushu'in na hirsin kubwa, ili asikere wengine. Hapa ni mahala ambapo kila mtu ajichunge, afanye kwa uchamungu wake, ahisi kwamba mahala hapa pamekusanyika wazee, mahala hapa pamekusanyika wanawake, mahala hapa pamekusanyika watoto wadogo wamo katika mzunguko, na wote wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mtu kwa uchamungu, kwa ikhlasi, kwa tahadhari kubwa anaingia katika tawaf, analeta adhkari zake, wala si aula kwamba aweko mmoja anasema na wengine wanaitikia. Lililo bora na lililo sahihi katika wajhi wa sunna kwamba kila mtu kinachomjia katika dhikri zake akilete. Ukikumbuka maasi, lete istighfar.
Ukikumbuka dua ya kuombea wazee wawili waombee, ukimsabihi Mola wako, ukimkabiri Mola wako, yote hayo yanaendelea, na utaendelea na mzunguko wako mpaka utakapokaribia tena katika Hajari al-Aswad, utakutana na Ruknul Yamani. Ukifika hapo ni mustahabun kama upo karibu kuigusa hiyo au kuashiria na kuomba dua, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha unaendelea na mzunguko wako mpaka utaikabili tena Hajari al-Aswad, itakuwa sawa sawa na bega lako la kushoto. Na sasa hivi kama nilivyosema, utakuwa unaona upande wa kulia tayari kuna mataa. Wewe usifanye taklidi kwa kuona pengine labda kiongozi wako, labda walio mbele washaanza kusema Allahu Akbar, na wewe ukasema hata kama hujafika mahala hapo. Subiri na wewe ufike katika mahala panapohusika. Ukifika hapo, nyosha mkono wako wa kulia, sema Allahu Akbar, utakuwa umemaliza mzunguko wa mwanzo. Endelea na adhkari zako kwa khushu'in. Kama unasoma Qur'ani, soma Qur'ani. Kama unaleta tasbihi, lete tasbihi. Kama unaleta tahlil, kama unaleta dua, lete dua. Umezihifadhi au zimo ndani ya kitabu, unaweza mwenyewe kusoma katika kitabu chako ala hudhuri alqalbi, isiwe unasoma vitu ambavyo hujui unasema nini. Hudhurisha moyo wako kwa kile unachokisoma, na ni vizuri ukakariri sana ile dua ambayo imeteremka hasa katika masaili hizi za hija, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni dua shamil, inakusanya kila kitu katika kheri za dunia, na ndizo tunazozimuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na inakusanya kila kitu katika kheri za akhira, ikiwa kupatiwa janna na kusalimishwa na adhabu ya moto wa Jahannam insha Allah. Kwa hiyo utaendelea watu kuzunguka mzunguko wa pili mpaka watakapofika tena katika Ruknul Yamani, wataisalimia, wataomba hiyo dua, na vitabu vinatuelekeza sunna nyingine kwamba ukipita makamu Ibrahim kuna dua zake unasoma, unaendelea kuzunguka mpaka unamaliza mzunguko wako wa pili, unamaliza mzunguko wako wa tatu, unamaliza wa nne, ukifika wa tano unamaliza kwa utulivu, na adhkari zako zinaendelea. Na wakati huo wote unakuwa unajichunga kwamba wewe uko na udhu wako kamili toka mwanzo wa tawafu mpaka hapa unapoendelea na ibada yako ya tawafu, unachunga udhu wako usije ukautengua mpaka unamaliza mizunguko yako yote saba. Sasa ukipita katika Hajari al-Aswad baada ya kumaliza mzunguko wa saba, hapa utakuwa umemaliza tawafu. Tawafu hapa itakuwa imemalizika, umemaliza nguzo ya pili ya umra, na litalofuata baada ya hapo ni kutafuta mahala munasib, utasali rakaa mbili za sunna, na mahala palipo bora zaidi kama ina wasaa utapatikana ni kuielekea makamu Ibrahim. Bila shaka tutakapokuwa wengi katika kuingia kwetu katika uwanja wa Al-Kaaba, tutaoneshana makamu Ibrahim, na utaona hapo mahala pana kijumba kidogo chenye rangi ya shaba katika mzunguko wetu wa tawafu tunakutana nacho. Sasa hiyo ndio makamu Ibrahim. Basi nyuma yake mwelekeo wa Al-Kaaba, maana yake utakapokuwa unasali rakaa mbili mahala palipo bora zaidi kama wasaa utapatikana, ni kuwa wewe uko nyuma, katikati yako kuna makamu Ibrahim na mbele yako iko Al-Kaaba. Hapo ndio mahala pazuri ambapo alisimama Nabii Ibrahim, na usisimame kusali hiyo katika sehemu ambayo watu wanapita katika kutekeleza ibada ya tawafu. Watakusukuma, watakukata katika sala yako, utaingia wewe katika makosa na kuwaingiza wengine katika watu wenye kufanya tawafu, manake lazima wapite hapo na wewe unajilazimisha usali hapo. Sasa watakusukuma, watapita mbele yako, na hilo litakuwa wewe sasa umefanya kosa la kuwaingiza watu katika madhambi.
Lililo bora, rudi nyuma, tafuta mahala muwafaq, simama, sali rakaa mbili khafifataini. Rakaa ya mwanzo unasoma alhamdu na qul ya ayuha lkafirun, na rakaa ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu, kisha utatoa salam na kuwa umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalie tawafu yako, akutakabalie dua zako ulizoziomba katika wasaa huo, akutakabalie ibada yako uliyokusudia. Na katika sunna nyingine, ukimaliza dua yako hiyo utageuka nyuma, kuna sehemu ya kupata maji ya Zamzam, utakunywa maji ya Zamzam na kesha utaelekea kwenye utekelezaji wa ibada nyingine ya asai. Na sai ni kutoka Safa ukaelekea Marwa. Inshallah, kwa somo letu hili la pili tumeelewa vizuri namna ya utekelezaji wa ibada ya tawaf, na kwamba watu wasijifunge wakajilazimisha kwamba lazima kuna madua maalumu ndio ya kusema, wakajishughulisha. Wakati mwingine pengine mtu anaweza kuona sikumaliza dua zangu za kitabu hichi, sikumaliza hichi, sikufanya hichi, wanajitia hofu katika ibada zao. Muhimu unalotakiwa katika kufanya tawafu ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa khushui na khudu' na kuleta adhkar qadri ma yatayasara laka insha Allah. Na madhali hukutumia wasaa huo wa tawafu katika kuzungumza maneno ya upuuzi, katika kusema maneno yasiyofaa, basi jua kwamba yote uliyosema katika adhkar ni sahih wa maqbulatun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillah.